Zoezi hili litakusaidia sana kwenye mwili pamoja na akili zako. Kama unavyojua, kutokana na mihangaiko mingi ya maisha, mambo mengi yanatutokea sisi kama binadamu, tunakuwa na mawazo mengi na saa nyingine inaweza ikaathiri hata afya zetu za akili. Saa nyingine tunajeruhiwa, unakuwa na majeraha ya moyo, unakuwa na mawazo mengi, unakuwa na msongo wa mawazo na hata unaweza ukachanganyikiwa. Kwa hiyo, kwa leo ambacho nitaenda kufanya, nitaonyesha mazoezi. Haya mazoezi ni kutokana na mimi kwa uzoefu wangu ambayo nimekuwa nikiyafanya. Nitaonyesha mazoezi ambayo yatakusaidia kutuliza akili zako. Zoezi la kwanza ambayo nitaenda kuonyesha ni kama hili ambapo tu nimekaa hapa. Unatakiwa tu ukae vizuri. Nilikuwa nimeegemea. Kwa hiyo unakaa namna hii, sio lazima miguu yako, unaweza kukaa hata hivi kuendelea tu na uwezo wako utakapofikia. Kwa hiyo ukae umenyooka namna hii. Na kufanya zoezi hili, mimi hapa tu nimefanyia sebuleni, ni vizuri ukaweza kutafuta mwanga hafifu, labda ukafunga madirisha, ukaweka mishumaa yako. Kama una chumba chako cha kusalia, basi unaweza ukafanya baada ya kumaliza labda sala yako, ukafanya kwenye chumba hiki. Kingine cha kuzingatia, uhakikishe kwamba hakuna mvurugiko, yani hakuna mtu atakayeweza kukuingilia wakati unafanya zoezi hili au labda kelele zozote. Kwa hiyo utafuta sehemu ambayo imetulia na unachukua muziki. Kuna miziki maalum, sio miziki ya kila aina. Kuna miziki yake ya kusikiliza. Kama utahitaji uta comment, afu naweza nikakutumia linki ukadownload hiyo miziki ambayo ni bure kabisa. Kwa hiyo ukishakaa hivi, hatua ya kwanza, vuta pumzi yako. Akili zako zote zikae kwenye kusikiliza. Isikilize pumzi yako, sauti, pumzi na sauti. Sikiliza sauti ya pumzi zako, ya pumzi yako unayoitoa. Utakapokuwa unapumua nje ndani, sikiliza sauti hiyo. Ni vizuri ukafumba macho, lakini kama ukifumbua macho basi macho yako hakikisha yanaangalia sehemu moja. Kama ni hapo, basi angalia sehemu moja. Kwa utakapofanya zoezi hili, utaweka muziki ambao unausikilizia, na unaweza ukaanza, kama ndio unaanza, unaweza ukafanya labda dakika 5. Hakikisha umeweka akili zako muda wa kuo. Toa mawazo ya nyuma, toa mawazo ya kazini, toa mawazo yoyote yale. Usiwaze, wasikiliza huo muziki unavolia na sikiliza jinsi unavyopumua. Ukifanikiwa zoezi hili, unaweza ukafanya kila siku, labda unapotoka kwenye mihangaiko yako, na utazidi kuongeza labda kadri siku zinavyoenda. Mimi nimeshalifanya zoezi hili na nimeona faida zake, sio la kupunguza mwili, lakini linakujenga akili zako. Kwa sababu afya sio mwili tu, hata akili huwa zinaumwa. Afya ya akili nayo ni muhimu. Akili nao huwa zinaumwa, ndio maana mtu unaweza ukapata matatizo ya akili na zikizidi kabisa unakuwa kichaa chizi. Hiyo ni kitu cha kuzingatia, na ni mtu yoyote anaweza kupata tatizo la msongo wa mawazo. Ni mtu yoyote, wote tunapata mawazo na mnapata sonona. Kwa hiyo ni mtu ambaye linamtokea mtu yoyote kutokana tu na shughuli za kila siku za maisha ya mwanadamu na mihangaiko tunayopitia. Sasa baada ya kuonyesha zoezi hili, zoezi lingine linalofuata ni hili hapa. Unaweza ukatumia stuli kama hivi, au unaweza ukaweka kwenye kochi. Nitatumia stuli hii hapa, au unaweza ukaweka ukutani. Kwa hiyo ambako cha kwanza ni unafanya lazima ndani yako ile nyuzi 90. Miguu yako hapa kuwe nyuzi 90 na hapa kuwe nyuzi 90. Kiti changu kirefu kwa nyuzi 90. Naona stuli yangu ni fupi kidogo, kwa hiyo nitatumia kochi ambapo ninaweka vizuri nyuzi 90 namna hii. Kwa hiyo ukishakaa hivi nyuzi 90.
Stuli, ukipata stuli au kiti vyovyote vile, au ukiegemea ukutani unakaa namna hii. Hapa siko ukutani, unaweka hivi, unahakikisha kiuno chako kimegusa kwenye ukuta. Kwa hapa nimetumia kochi hili. Utakaa hivi, unapumua, kuvuta pumzi ndani na kuitoa, unatulia, unasikiliza muziki yako. Unaweza ukaweka miguu hivi pia, unaweza ukaweka miguu hivi ili pamoja na kukusaidia kupumzisha akili zako, lakini zoezi hili vile vile litakusaidia sana kama una matatizo ya mgongo. Ukiwa na matatizo ya mgongo au unafanya kazi za kukaa muda mrefu sana, ukifanya zoezi hili litakusaidia kuondoa tatizo hilo, pamoja na kupumzisha mwili wako. Unapoweka miguu hivi, damu inaenda inatiririka mwili mzima, mzunguko wako wa damu unakuwa vizuri, na vile vile mgongo ambao umeulalia hivi unakaa vizuri. Kwa hiyo hii itakusaidia kwenye kutuliza akili pamoja na mzunguko wa damu, pamoja na kuondoa maumivu ya mgongo pamoja na kiuno. Kwa hiyo unaweza ukafanya zoezi hili ukafanya labda dakika 5, dakika 10, usikilize mziki wako, hakikisha hakuna atakaye kuingilia, atakaye kusumbua wakati unafanya zoezi hili. Baada ya kumaliza zoezi hili, zoezi lingine ambalo linafuata baada ya hili ni hili hapa, inaitwa baby pose. Kwa hiyo unakaa kama unakaa hivi tu, alafu unainama. Zoezi hili litakusaidia sana kwenye mwili pamoja na akili zako. Zoezi la mwisho kabisa ni hivi. Oh. Hivi nilivyolala hivi hivi, unalala chali ukiwa umetandaza miguu yako pamoja na mikono yako. Ukilala vuta pumzi ndani, vuta pumzi, toa pumzi nje. Kisha sikiliza mziki wako laini. Kufanya zoezi hili, fumba macho inakuwa ni vizuri zaidi. Fanya zoezi hili kwa dakika 5 hadi 10, itakusaidia sana sana sana. Na ningependa ukifanya zoezi hili unijulishe. Jaribu zoezi hili, halikutoi jasho. Mazoezi haya niliyokuonyesha hayatoi jasho, lakini yana faida nyingi sana kwenye mwili pamoja na akili zako. Na unaweza ukafanya hata tu chumbani kwako, kwenye bustani, sehemu yoyote ambayo itakuwa imetulia. Cha muhimu uzingatie ni kuwa na watu wasikuingilie, na utafute sehemu ambayo utakuwa uko comfortable. Kwa hiyo hilo.
Ndio zoezi la mwisho kabisa, na washukuru sana kwa kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa video hii. Kama hujasubscribe bado, basi subscribe ili uendelee kupata video nyingine kila nitakapokuwa naweka video.